Kinaweza kufanyika. Na yote kwa yote, leo tutakwenda katika kuliangazia jukwaa letu katika mada muhimu. Tutaenda kutazama namna ilivyo mizimu, hatari na madhara yake kwa ujumla wake. Vipi familia zetu, jamii zetu zimeweza kukumbwa na janga zito tokanalo na mizimu, ambao huenda baadhi ya watu wanasikia neno tu hili, lakini kwa ufasaha wake hawajui mizimu ni kitu gani. Lakini hapo utapata fursa na nafasi bora kabisa ya kujua neno mzimu ni nini, lakini pia ina nafasi bora kiasi gani ya kupata kujua na madhara yake, hatari kwa ujumla wake, ili uweze kujinasua, uweze kujitoa katika janga hili zito, ili mambo katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi muda huu nitapeleka salamu kwake Sayyidina Dr. Sheikh Sufyan Al-Ghazali, kisha baada ya hapo tutakwenda kuangazia kwanza mzimu wenyewe ni nini, na baada ya hapo tutakwenda kuangazia madhara yake ni yapi, lakini si madhara tu, hatari zaidi zinakuwa katika maeneo gani? Haya yote tutayapata katika jukwaa letu hili siku hii ya leo. Dr. Sayyidina Sheikh Sufyan Al-Ghazali, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yu hali gani doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi bila shaka mimi nisiye mwenye kula muda ama kupoteza wakati, zaidi ya yote ni kwenda kuangazia hawa jamaa mizimu ni nini, lakini pia waliwa na hatari gani, lakini pia madhara yake ni yapi katika jamii, familia ama koo za kila namna mtu ukiwa katika ukoo wake.
Sah.
Hapa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tupo katika jukwaa moja, jukwaa ya maarufu sana kwa nyakati za sasa, lakini kuna watu wanasikia neno mzimu, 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 lakini hawaelewi mzimu ni kitu gani.
Yalla yalla. Sah. Sah.
Kwanza tuanzie hapa, mzimu ni nini?
Sah. Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Ni kweli kabisa watu wengi sana wanasikia neno mizimu, na inawezekana kuna wengine wanakwenda katika makabila yao wanatambika, lakini hawajui nini maana ya mzimu. Lakini je, kuna baadhi ya watu wananufaika sana na mizimu, lakini wakati wananufaika wao, kuna wengine wanapata madhara kupitia mizimu. Je, mzimu ni nini? Na huu mzimu jinsi ambavyo tutavyopata taarifu yake itakwenda kutufahamisha kwa mujibu wa mu'taqadul islami, kwa maana aqida za Kiislamu zinausemaje mzimu.
Mzimu.
Lakini kwa wale ambao tayari wana madhara, nini wafanye ili waweze kunusurika kutokana na hatari ya mzimu? Kimaarifa, tunapozungumza mzimu katika mustalaha au katika suala la yani katika kuelezea katika taratibu za kilugha, yani katika lugha ya Kiarabu mzimu unaitwa ashabhu. Ashabhu maana yake mzimu. Fil asli lughawi, katika asili ya kilugha, dhillu shay'in wa khayaluhu, maana yake ni kimvuli cha kitu au ni zile khayal. Khayal ni mtu kuwa ana uwezo wa kuona mtu, lakini kumbe yule aliyomuona sio mtu wa hakika. Yani kama kimvuli fulani hivi cha mtu fulani kwa taswira yake, mazingira yake, utendaji wake, uwezo wake na mfano wa hayo, inawezekana mtu akaona katika hali ya namna hii. Wa fil balagha, na ndio maana katika balagha yuqalu, husemwa hivi, shabaha almautu wa shabaha alharbu idha ma dhaharat malamihu ma tadullu ala qurbi huduthihima. Yani ukisikia neno shabaha almautu, maana yake mtu amekaribia sana kufa, au washabaha alharbu, na vita imeshamiri mno. Idha ma dhaharat malamihu ma tadullu ala qurbi huduthihima, ni pale ambapo zinapoonekana alama zinazoelekea au zinazokaribia kutokea kwa hayo matukio katika hali za namna hiyo. Maana yake ukisikia mzimu wa fulani, kwa mujibu wa taratibu za kilugha ni alama zinazoonyesha alama hizo zinazokaribiana na taswira ya mtu huyo katika hali za namna hiyo, kwa mujibu wa watu wa lugha.
Lakini kadhalika kuna watu wao hawa wa mizimu sasa, maana kuna watu wa lugha na kuna watu wa mizimu yenyewe wenyewe wenye majambo yao.
Na kuna watu wa mizimu wenyewe.
Hao wao wanasemaje? Yu'tabaru shabahu tajsidan liruhin au nafsin au nafsi shakhsin mayitin au hayawanin ghairi bashari qadirin ala dhuhuri lil ahya tata'addadu awsafu al ashbahi shaffafa bilkadi tura usulan ila kiyanatin waqi'iyya tushbihu albashara. Hawa watu wa mizimu wao taarifu yao ni nini? Wao wanasema yutabaru shabhu tajsidan, ya kwamba imefahamika na kutambulika mzimu ni nini? Ni mwili, ni sawa na mwili tena mwili ambao uliojitengeneza au uliojivisha liruhin, yani ni mwili uliovaa roho, au nafsi shakhsi mayitin, au ni nafsi ya mtu ambaye aliyekufa, lakini au hayawani ghairi bashari, au mnyama au kiumbe ambaye asiye mwanadamu. Kuna wakati mizimu inawezekana ni kiumbe lakini si mwanadamu, akawa ng'ombe, akawa mbuzi, akawa na kiumbe kingine.
Tayeb.
Kwa mfano huu ni mu'taqadi, ni mazingatio ambayo wanaitakidi watu wa mizimu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kwa hali hii tunapata kwa mujibu wao hao watu wa mizimu, wao wanasema ni nini? Ni roho ambayo inayovaa mwili ya watu waliokufa. Wao wanasema katika hali za namna hii. Lakini hapa kuna sala la msingi.
Hapo Sheikh, kabla hujaendelea, kuna kitu ambacho nimejaribu kukibaini kwamba tunatazama watu wa mzimu wanasema ni roho ya kiumbe aliyekufa inavaliwa na kiumbe aliye hai.
Sahi. Sahihi. Sahihi. Hai.
Sasa kwa maana yake basi, kumbe vile kuna wakati kwa namna anavyoitakidi watu wa mizimu, tunaweza tukamuona roho ya aliyekufa ilikuwa mwanadamu, lakini ikavishwa katika kiumbe asichokuwa mwanadamu na ikaleta madhara kwa watu, ndo maana yake.
Sahihi. Naam. Kihakika kabisa ipo katika mazingira kama hayo. Tunakwenda katika hasba alislam, kwa maana katika taratibu za Uislamu, ili tupate usahihi wa hichi tunachokizungumza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kabla ya kuingia na kuanza kuona madhara ya hivi vitu vinavyoitwa mizimu na hatari zake katika afya na maisha ya binadamu. Hasba almafhumi alislam, tukizungumzia katika mafuhumu ya Uislamu, yu'taqadu bi anna hunaka makhluqatun khalaqaha Allahu min marijin min nari, ya kwamba katika mafuhumu za Uislamu bila shaka kuna viumbe ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba, lakini viumbe hao wameumbwa kutokana na moto. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe kutokana na chembe chembe za moto. Lakinaha khafiya, lakini viumbe hao hawaonekani katika jicho la kawaida. Watusamma aljin, hao sasa ndio wanaitwa nini? Majini. Yani Allah subhanahu wa ta'ala kuna viumbe wamewaumba kutokana na chembe chembe za moto, lakini hawa viumbe ambao waliumbwa kutokana na chembe chembe za moto, viumbe hao wanaitwa majini. Waljinnu ala nauaini, na majini wamegawanywa katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza, jinnun mu'minun la yu'dhi linsana, kuna jini ambaye yeye ni muumini, anafata taratibu za muumba, au kwa maana taratibu zake Allah subhanahu wa ta'ala, hawana tabia ya kuwadhuru au kuwafanyia maudhi watu. Wapo majini wa namna hiyo. Lakini wajinnu akhar ashayatin, lakini kuna aina nyingine ya majini ambao hawa ni mashaitani. Wa huwa alladhi yuhawilu massa linsani au ifraghihi au ikhafatihi, na hao ndio wale ambao wanafanya juhudi kubwa kabisa kuwaletea madhara bin Adam, lakini kadhalika vile vile na kuwaharibia mifumo ya kimaisha. Kuna watu maisha yao yanaharibika kwa sababu ya wanayoita mizimu, kwa lugha nyingine mashetani tu wa kawaida. Kwa hiyo maisha yanaharibika, familia zinavurugika, mambo yanakuwa ndivyo sivyo, ili mradi wamepata madhara ya ifraghi kutokana na hawa mashaitani au kuwatia hofu. Kuna watu wametiwa wasiwasi na hofu imewatawala, imewajaa. Sababu ni uwepo wa hawa mashaitani ambao wanaweza kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu.
Wayatajassadu bisuwari ahyanan, na wakati wowote wanaweza kujivisha katika sura za viumbe tofauti tofauti. Watakunu ala surati shakhsin mayitin, na kuna wakati hawa mashaitani wanaweza wakajifananisha na umbo au sura au muonekano wa mtu ambaye tayari amekwisha kufa. Wao wakajivisha sura ile, alafu wakajitokeza kwambia mimi ni mzimu wa fulani, kwa hiyo fanyeni kitu fulani, msipofanya jambo fulani mtapata madhara fulani katika hali hizo. Hii ni hatari, inaweza kutokana na masala ya hawa majini, au katika lugha nyingine watu wanaoita mashaitani au mizimu, au ala hayati suwari mur'iba, au wakati mwingine inawezekana akajitokeza katika umbile linalotisha na kuogopesha. Kutokeza pale nyumbani, lakini kutokeza kwake kunakuwa katika maumbile yanatisha na yanaogopesha. Mizimu au mashetani huja katika hali za namna hiyo. Amma almu'taqad, ama sasa kwa wale watu wenyewe wa mizimu, huwa anna al-ashbaha hiya arwahul mauta.
Mizimu.
Wao huwa wanasema kwa akida zao hao watu wa mizimu ya kwamba mizimu ni roho za watu waliokufa. Fahadha mu'taqadun khati'un binisbati lilislami, na hii ni akida au ni itikadi za kimakosa haswa kwa mtazamo wa dini tukufu ya Kiislamu. Kwa nini? Lianna almauta la tarjiu arwahuhum lilhayati dunya, kwa sababu mtu aliyekufa roho yake haiwezi kurudi tena. Unajua kuna watu wanasema katika lugha hizo kwamba hii ni roho ya mtu fulani, bibi ya bibi yake huyu. Lakini hapana, roho ya mtu hairudi tena katika mwili baada ya kuondoka katika dunia hii. Hasba almu'taqad alislami, hii ni kwa aqida au mazingatio au kwa itikadi za dini tukufu ya Kiislamu. Hasa mtu akishaenda katika alami albarzakhi, yani ulimwengu wa kaburini, basi roho yake hairudi tena huku.
Shughuli imeisha, haiwezi tena,
Lakini watu wa mizimu wao akida yao kwamba inarudi, inamvaa mtu, inaweza kuchukua umbo la mtu na anaweza kuleta madhara na inaweza kuwa katika hali ya aina kadha wa kadha.
na inaweza kuchukua umbo la
Tunasema nafadinu lislamiyu anna alashbaha hiya arwahu lmauta. Dini ya Kiislamu imekataa kabisa lile neno linasema kwamba mizimu ni roho za watu. Hapa ifahamike, dini ya Kiislamu haijakataa kuwa mizimu hakuna, bali inasema kwamba mizimu ipo. Inachokataa ni kile ya kusema kwamba mizimu ni roho za watu
wali
Tayib.
waliokufa. Lakini dini ya Kiislamu inaamini na inakubali bi anna al-ashbaha hiya nafsuha aljinnu alladhina la yumkinu ru'yatuhum bil'aini almujarrada. Inaamini ya kwamba hiyo mizimu ni mashetani tu, mashetani ambayo hayawezekani kuyaona kwa jicho la kawaida.
Kawaida
Dini ya Kiislamu inaamini kwamba mizimu ipo, lakini mizimu sio jinsi ambavyo wanavyoamini wale watu wa mizimu.
ipo watu wa mizimu
Watu wa mizimu wanaamini kwamba mizimu ni roho za watu waliokufa, lakini Uislamu unasema mizimu ni mashetani tu ambayo pia yana uwezo wa kuleta madhara katika afya na maisha ya binadamu. Wa anna dhuhura shabhi wa takhwifihi lilinsani hiya nafsu alamaliyati allati yaqumu biha aljinnu alladhi yatalabbasu linsana. Anasema ama yale matokeo ambayo yanaweza kuonekana, akatengeneza hofu, akatengeneza wasiwasi, akamfanya mtu mmoja katika wanafamilia akawa tajiri sana, au mtu mmoja katika wanafamilia au wanaukoo akawa maskini sana. Hayo ni mambo ambayo yanayotengenezwa na mashetani tu katika hali za namna hiyo. Sasa familia nyingi, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani pamoja na Sheikh Ahmad,
ya Allah.
Naam doktor.
zimepata madhara makubwa kutokana na hivi vitu vinavyoitwa mizimu. Nataka nieleze kwa uchache kabisa ili twende tukatazame madhara, tuelekezane namna ya kujinasua katika mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, bila shaka unaweza sasa ukawa umepata japo mwangaza wa kujua mizimu ni kitu gani. Kwa mujibu wa dini tukufu ya Kiislamu inasema mizimu ipo, lakini si roho za watu walio kufa, isipokuwa mizimu anaweza kuwa sheitani na akaleta madhara katika familia au akaleta madhara katika ukoo au akaleta madhara katika jamii fulani, kwa sababu wapo wanafanya matukio namna, lakini watu wa mizimu wanasema ni roho za watu waliokufa ambao zinarudi tena kuja kuleta madhara kwa Katika watu, katika jamii fulani, katika ukoo fulani, katika familia fulani na katika baadhi ya maeneo fulani fulani. Kwa hivyo basi haya mambo yapo na ni kweli yanaleta madhara makubwa, iwe kwa mujibu wa masala ya dini kwamba mizimu ipo, ambao wao wameitakidi kwamba ni mashetani ya kawaida ambayo yataleta madhara, maana kumbe wapo kwa lugha nyepesi.
Sah.
Hivyo basi usilemae ukaona kwamba bana mambo inakuwaje? Mambo yapo. Kuna watu wanafanikiwa sana kwa sababu ya mizimu, kuna watu pia wanafeli sana kutokana na kuwepo kwa mizimu. Sasa swali la msingi ni ili tuweze kujua kwamba familia hii imeshakumbwa na janga la mizimu, ni zipi alama ambazo zitatupeleka moja kwa moja kujua kwa alama hizi familia hii ambayo tunaizungumza sasa imekwisha kumbwa na janga la kimizimu?
Sah. La mizimu. Sah. Sah. Mizimu. Sahihi. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, kwa mujibu wa ndugu zetu ambao wanatufuatilia katika jukwaa letu hili la siku ya leo, ni kwamba familia ambazo zimesibiwa na athari na hatari ya mizimu kuna alama nyingi sana.
Yallah.
Unajua hii mizimu, kuna baadhi ya watu wanaweza wakawekeana nayo mikataba. Na mikataba ipo katika aina mbalimbali. Kuna mikataba alkitabia ya maandishi, na ipo mikataba alkalamia ya maneno, na ipo mikataba ambayo mikataba hiyo inakuwa ni ya matukio fulani. Yani wanawekeana mikataba ya hali ya namna hiyo.
Ni matukio.
Nafikiri katika darsa lijalo au katika jukwaa lijalo tutakwenda kutazama ile mikataba. Yani inatia uoga na inaogopesha katika hali hizo. Sasa baada ya mwanafamilia kuwa kaingia katika mikataba, na mikataba hiyo wanaingia kutokana na adima, yani damu, na hasa inatokana na uzito au ukubwa wa mzimu wenyewe. Kuna wale ambao wanataka damu ya wanyama, lakini kuna wale ambao wanataka mikataba ya damu za binadamu.
Wanyama.
Ni hatari sana sana sana. Mizimu ni mashaitani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza kabisa, kwa sababu mashaitani yana madhara makubwa. Anasema, alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin.
Ala ta'budu shaitan innahu lakum
Allah anasema huyo ni adui wa wazi. Sasa hii mizimu ipo katika aina, yani anwa, ina aina mbalimbali, mamia kwa maelfu katika dunia hii watu wana mizimu.
Mbalimbali.
Kwa mfano kule kwetu kule kulikuwa na mzimu mmoja kule kwetu kule Bagamoyo. Yani huo mzimu akifa mtu, yani mtasikia ngoma inalia tu, yani inapigwa ngoma yenyewe bila kuonekana anayepiga ngoma.
Yenyewe.
Basi ujue kuna chuma kishaondoka huko.
Subhanallah.
Watu wanaanza kuulizana, vipi huko, mpo salama? Kwa hiyo ni hatari sana hivi vidubwasha.
Hatari kubwa.
Lakini nataka niseme kidogo, alafu nitoe mkasa uliotokea hapa katika ardhi ya Iringa kutokana na hii mizimu, alafu tukuelekeze namna ya kutegua tegua matego haya ya mizimu biidhnillah. Unajua kuna ashbahun sautiya, kuna mizimu ambayo bila shaka yenyewe inakwenda sambamba kwa sauti tu. Zipo familia zimepata madhara, na tunafanya darsa hili katika jukwaa letu hili ili hapo ulipo itathmini familia yako. Lau utaiona inazo ishara hizi, haraka sana tafuta njia ya kuisaidia na kumaliza mashaka haya katika familia yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Hadha an-naw'u yadhharu faqat bisauti, yani aina ya mzimu huu ambao unaitwa ni mzimu ambao wenyewe unaleta athari na madhara kwa ajili ya sauti tu, basi mara kadhaa huwa unadhihiri katika hali zifuatazo. In kanat almayitu yashiqu azfa, ikiwa kama huyu maiti aliyokufa labda ni baba au ni babu au ni bibi au ni mama, ikawa huyu aliyekufa alikuwa anapenda sana kamziki fulani, basi wanaweza watu wa nyumba hiyo nao wakawa wanasikia kale kamziki alikokuwa akikapenda yule baba au mama au babu aliyekufa, ndio watu wanakuwa wanasikia mauzauza pale ndani, kale kale kamziki wanakuwa nakasikia.
Kale kamziki
Lakini kama alikuwa anapenda kukaa katika kiti fulani, ghafla mtu anaweza akatoka, mathalan ametoka chumbani, ghafla anamuona Bibi au babu au mama au nani ambaye tayari alishakufa pale katika kile kiti chake alichokuwa akipenda kukaa katika siku zote. Huu unaitwa ashbahun sautia. Yani mtu anapoona katika mazingira kama haya afahamu kabisa nyumbani kwake, familia yake, ukoo wake huo umetawala na athari ya ushetani, au kwa lugha nyingine unaitwa mzimu wenye tabia ya kutoa sauti. Ndio watu wengine wanaweza wakawa ndani ya majumba yao wanasikia aswatan, sauti za watu waliokufa ambao wanawajua kabisa. Akisikia ile sauti anajua sasa hii ni sauti ya mtu fulani, lakini ameshafariki. Mara ngapi tunapata kesi za namna hii?
Ziko nyingi sana.
Maana yake ni ishara kwamba katika majumba hayo au familia hizo zina athari hizi. Fa inda mautihi yabqa shabhuhu, anapokufa sasa yule sheitani huvaa maumbile ya mtu yule aliyekufa, alafu anaendelea kuleta athari pale majumbani. Na swala la kutegua mitego ya kimizimu linahitaji taaluma, zinahitaji umakini wa hali ya juu. Yaani mtu asikurupuke kama haujakuwa makini katika kuliendea swala hili. Ukikurupuka umeumia mzee. Yaani panahitaji uwe na taaluma ya kutosha na ujue zile step za namna ya kukanyaga, kutegua tegua matego haya. Kwa kweli ni hatari sana katika mazingira haya. Lakini kadhalika yazif, yani kanuni ya kusikia ule mziki au kusikia zile sauti za mtu ambaye aliyekufa, ni yule shetani anavaa maumbile na anajifananisha na sauti ya yule ambaye aliyekufa, alafu anafanya matukio na matendo yale yale aliyokuwa akiyafanya yule mtu baada ya kufa kwake. Hii ni hatari sana. Itathmini vema familia yako, tathmini vema ukoo wako, inawezekana ukayakuta haya. Sasa athari ya haya ni nini? Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, athari yake inakuja hivi.
Yallah.
Ndio utaona kuna baadhi ya watu katika ukoo, wallahi ukiwatazama shekhe utawaonea huruma, wote wana hali ya aina moja. Ukimtazama baba, ukimtazama mama, ukiwatazama watoto, wote hali yao namna hii Hakuna mwenye uwezo hata wa kusema mimi ndio msaada wa hawa, hakuna.
Moja.
Alafu ukiwatazama, angalia miqdar, viwango vya ilmu zao, wana ilmu kubwa, lakini katika watu ambao waliofeli duniani ni hao. Sasa kweli hatukatai watu wanaweza kufeli, ndio wote watoto saba, hakuna hata mmoja ambaye tunasema huyu afadhali, wote wameharibikiwa. Kuna shida hapo. Haya masala ya mizimu ni hatari sana, na kama hizi dalili zinaonekana katika familia yako, chukua hatua, hapako salama hapo, pana hatari kubwa kabisa katika mazingira kama haya. Huu ni mzimu ambao yutabaru yani akhtarul ashbahi, yani unazingatiwa ni miongoni mwa mizimu hatari zaidi. Yani ukishasikia, ukiwa unasikia sikia sauti tu za mtu aliyekufa, chukua tahadhari, si salama mahala hapo. Jitazameni nyinyi nyote, wewe na wakubwa zako, wewe na wadogo zako, hali zenu zikoje? Tazameni kiwango cha ilmu zenu zikoje, alafu angalieni mlipo sasa. Ndipo palipokuwa panahitajika hapo kuwa hivyo, utabaini kabisa hapa kuna hatari iliyokuwa kubwa kabisa.
Bwana Sheikh, hapo kabla kuendelea, kuna kitu nimejaribu kukiona.
Sah.
Tunatazama swala la mizimu, lakini kuna mtu ambavyo kama ulivyozungumza, kuna mahala walipo hawa watu, si ndio? Labda kuna mtu amefariki ndani ya nyumba hii, alafu ikawa sauti zinajirejea katika nyumba hii, kwa sababu ndio mtu kafariki hapa na nyumba hii katika ukoo huu.
Sahihi.
Anaweza akaamua bwana, kutokana na situation za nyumba hii vurugu zimekuwa nyingi, akaamua kuhama nyumba nyingine.
Kwenda nyumba nyingine. Sahihi.
Je, vipi hizi harakati za hii mizimu zitaendelea kuwa vile vile ama zitabaki katika hii nyumba ambayo mtu huyu aliyofariki?
Sah. Hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, suala liko hivi.
Yallah.
Kwanza kuna mizimu inaitwa al-ashbahu al-ailiya. Kuna mizimu ya kifamilia.
Familia.
Alafu kuna al-ashbahu ghairu al-ailiya, lakini kuna mizimu ambayo yenyewe haitegemei familia.
Familia.
Inaweza kukuvaa tu. Kwa mfano, yupo ndugu yetu mmoja katika ardhi ya Iringa, amewahi kutuhadithia huu mkasa, na alhamdulillah tuliwahi kufunga safari hapa kuelekea katika ardhi ya Iringa, tukaenda kumsaidia katika mashaka haya.
Sahihi.
Ndugu yangu huyu, yeye siku moja alikuwa anatoka kazini kwake.
Naikumbuka hiyo safari.
Nataka watu hapa waelewe vizuri Na wachukue tahadhari kubwa mno, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutahadharisha na vitu vya namna hii. Yule ndugu yangu wakati anatoka kazini kwake anakwenda nyumbani, ghafla akaona kuna pesa ya zamani, pesa kama kishilingi hivi, lakini ni zile pesa za zamani. Alipokiona kile kipesa, kama hebu kwanza nikichukue hiki nini, katazama, kipesa hiki, kakichukua kile, kaenda nacho mpaka nyumbani, kakiweka katika dressing table yake, kaendelea na shughuli zake. Cha ajabu, inafika kesho asubuhi anakuta pale alipoiweka ile hela kuna pesa, rundo la pesa. Kwa mujibu wake namna alivyotueleza ilikuwa milioni 7. Kakuta pesa milioni 7 pale katika kile kipesa, katika kile kishilingi.
Kwenye kile kishilingi.
Akajiuliza hii pesa ya nani? Lakini hamna tatizo. Haya, siku hiyo wamelala, wameamka siku ya pili anakuta tena milioni 7 pale pale. Kama mwanadamu akaanza kuingiwa na uoga. Hii bana, kweli fedha inakuja, lakini kuna usalama kweli?
Inakuwaje?
Hii pesa inatoka wapi? Mbona naanza kuingiwa na uoga sasa?
Naam.
Hofu ikatana.
Hofu ikaanza kumshika kama mwanadamu, na hasa ukiwa hujui kinachoendelea ni nini, lazima upate shida. Bora ungekuwa umekiandaa kitu hicho wewe mwenyewe, ungekuwa unajua ni jambo fulani.
Tayib. Naam.
Basi yule bwana akaanza kupata shida. Cha ajabu sasa, alikuwa na mdogo wake anaishi naye pale nyumbani. Ghafla yule mdogo wake akaumwa kichwa sana siku hiyo. Haukupita muda mrefu kafariki yule mdogo wake.
Subhanallah.
Pesa inazidi kuja, lakini anapoteza familia.
Familia.
Yule bwana akasema, au tatizo la huyu ndugu yangu kuumwa mpaka kuondoka ni hii pesa? Yule bwana akaona isiwe tabu, ngoja nichukue ile fedha nikaitupe. Akaichukua ile pesa, kile kishilingi akaenda nacho akukitupa. Kakitupa kile kifedha, karudi, anafika nyumbani kipo pale pale alipokitoa.
Subhanallah.
Wallahi ni hatari sana. Naomba hapa muwe makini katika suala hili. Basi yule bwana kachanganyikiwa. Mara mwanaye mdogo alikuwa na miaka 2.5, na hivyo hivyo kaanza kuumwa, hakuchukua hata muda, damu zinatoka puani, zinatoka masikioni, amefariki. Yule bwana akazidi kuchanganyikiwa. Kila akiitupa ile fedha, fedha inarudi. Anayerudisha hiyo fedha yeye hamuoni, lakini anaikuta fedha iko pale alipoitoa, na fedha zinazidi kuja.
Na fedha zidi
Subhanallah.
Wallahi ni hatari sana shekhe.
hatari kubwa Sheikh.
Yule bwana kachanganyikiwa. Katika kuhangaika hangaika, ndio akaja akakutana na mtu mmoja, akamwambia bwana, kuna ndugu zangu, jamaa zangu. Akatuhadithi yule bwana mkasa wake, tukamwambia inshallah hilo jambo limekaaje, liko hivi na hivi. Kwa basi inshallah kama kuna uwezekano wewe unaweza ukaja hapa tulipo au sisi tunaweza tukaja hapo ulipo. Yule bwana akasema, kwani gharama zenu za nyinyi kuja hapa ni kiasi gani? Tukamwambia sisi hatupandi mabasi bwana, tuna usafiri wetu. Akasema niko tayari kuwekeni mafuta, niko tayari kufanya kinachowezekana ili muweze kufika hapa. Basi yule bwana akafanya utaratibu huo. Huu ni mwaka wa 4 sasa toka matukio haya yametokea.
Mwaka wa 4. Ndio hatari sana.
Basi baada ya kufanya utaratibu, sisi tumeenda tumefika mpaka pale. Kweli fedha ile iko pale. Tukamwambia ngoja tulale mpaka asubuhi na sisi tuone mzigo unavyoingia hapa. Wallahi fedha zinaingia, lakini anapoteza familia. Hii ni hatari sana. Na wapo baadhi ya watu humu katika koo zao na familia zao wanaishi hivi. Kuna watu wengine wao wanazidi kuwa safi kabisa, wanaingiza fedha sana, ila sasa watu wengine wanapata madhara makubwa mno kutokana na watu hawa.
Naam.
Sahihi.
Wallahi ni hatari sana.
Hatari kubwa Sheikh.
Basi ikawa hivyo, tukamwambia basi hii fedha usiitupe kwanza, kwa sababu hata ukiitupa hii itarudi tu.
Tena.
Kuna mambo ambayo yanatakiwa lazima yafanyike, kuna network zile za kuzikata. Sababu gani ya kusema haya? Nasema haya ni kwa sababu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan umeuliza swali katika suala la hawa wana familia.
Wanaweza kuhama
Wanaweza mtu akahama akatoka labda nyumba hii akaenda nyumba nyingine. Je, haya madhara yatamuacha kwa sababu kahama kutoka nyumba kwenda nyumba nyingine?
nyumba nyingine.
Inategemea. Ikiwa ni ule mizimu ya kifamilia, inawezekana akapata nusura kwa njia hiyo. Lakini ikiwa ghairul ailia, ni mizimu ambayo haiambatani kabisa na swala la kifamilia, acha kuhama nyumba, hata ukihama nchi na ukahama dunia kabisa, Watu bado madhara yataendelea kufata hapo ulipo katika hali za aina moja au nyingine. Hii ni hatari sana. Hata ukihama nchi, acha nyumba kutoka hapa ukahamia nyumba nyingine. Hata ukihama nchi na ikawezekana ukahama na bara kabisa, bara la Afrika ukakimbia, ukakimbilia Ulaya au ukakimbilia Asia au ukaenda bara lolote, wakiamua hawa wazee, mzee, hautoboi huko huko ulipo.
Manchi Asia
Ndio utaona kuna mtu mwingine kakimbia kwao, akahisi labda kukimbia kwangu kunaweza kukanifanya mambo yangu yakaenda sawa, lakini huko alipofika anasema afadhali hata kule kule nyumbani nilikotoka kuliko hapa nilipofika.
Sahihi.
Hatari kubwa sana. Sasa hawa watu tunahitaji kuwaelekeza ni namna gani ya kutegua tegua madhara haya ya kimizimu. Njia zake zinahitaji ilmu sana, njia zake zinahitaji maarifa, lakini kadhalika njia zake zinahitaji ujuzi wa kutosha. Na ndio maana katika jukwaa linalokuja tutakachokifanya sisi ni kuanza kuzieleza zile njia na kodi maalum za namna ya kutegua tegua, hasa katika masala haya ya kimizimu na hasa kutokana na mifumo ya kifamilia za watu.
njia
Unajua mizimu ya Kizaramu ni tofauti na namna ilivyo mizimu
mizimu ya ndugu zetu, ndugu
ya kabila jingine, hayo Kindengereko. Kwa mfano kule Kigoma kuna mizimu inaitwa mikisi. Hiyo kwa kuua ni hatari, hatari sana.
Subhanallah.
ya dakika 10
Dakika 10 kuna mikuri hiyo, hiyo ni ya makaburini sasa hiyo. Kuna mangurukizi yale ni hatari sana.
kuna makolero hapo Morogoro,
Kuna makolelo hayo ya Morogoro akina Musa hayo, hayo ni hatari sana. Sasa mimi nataka nitakuja kuelekeza katika jukwaa lijalo inshallah zile njia na step za namna ya kutegua tegua, kwa sababu haya majambo ni hatari sana, hatari sana.
Inshallah.
Kuna watu wanatajirika kwa mizimu lakini wanadhuru wenzao, na kuna watu wanafakirika sana kwa sababu tayari haya majambo yanatumika katika kuleta madhara katika umma na jamii.
Sahihi.
Katika dini tukufu ya Kiislamu hayakubaliki, hayafai, hayatakiwi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Zipo njia tutakuelekeza kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu, unapitaje ufike katika yale malengo. Ndio mambo yalivyo, ndio utaratibu namna ulivyo.
Tayib.
Kama shetani anaweza kufanya majambo yakafanikiwa, vipi Mwenyezi Mungu?
inawezekana
Mmoja anasema fa in kana alkadhibu yuhdiu ila al-isaba fa kaifa ani sidqi. Anasema ya kwamba ikiwa uongo mtu anaweza akasema uongo alafu akafika pale anapopakusudia, ni vipi katika suala la ukweli? Manake ukweli ndio bora zaidi, unaweza kusababisha ukafika zaidi. Sasa kama shetani anaweza kusababisha wewe ukafanikiwa, Mwenyezi Mungu inakuwaje?
Kabisa.
Basi yeye ndo afswahu zaidi katika kusababisha wewe kufika katika yale ambayo unayoyaendea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika jukwaa letu hili mimi nikuombe, kwa sababu hili darsa la mizimu ni zito mno, ni pana sana, ni refu sana na linatisha sana.
Naam.
Hapa mbele nataka nitakuja kueleza katika jukwaa lijalo, kwanza ile mikataba ya mizimu na wanafamilia. Inawezekana kuna mwanafamilia hapa anapata madhara, lakini hajui kabisa chanzo cha yeye kupata madhara, na wala hakukuwa, yani hajui kabisa kama katika familia yake kulikuwa na mikataba, hajui kabisa maskini, yeye anapata madhara tu ya bila kujua kinachomdhuru ni nini. Sasa lakini kadhalika na tupate kujua hiyo mikataba huwa inakuwa ni ya muda gani, na iqlab kwa maana huwa inabadilika kwenda kuwa nini, alafu tukupe kodi maalum, tegua tegua matego hayo, baki huru, baki salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa nikwambie ndugu yangu, hapa tunazo hizi dawa. Tuna dawa yetu mujarab kabisa, hii inaitwa mkono wa Idi. Kuna ndugu yangu yupo katika ardhi ya Marekani, jana tukanambia shekhe, huu mkono wa Idi, mkono wa Idi, yani mchaka mchaka ninaokwenda nao pale nyumbani umekuwa mzuri sana. Masha Allah. Tunakwambia na wewe ambaye hujapata mkono wa Idi, hebu upate hivi sasa, nenda nao nyumbani, shughuli itakuwa nzuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini hapa tunayo haqul mujarrab. Hii haqul mujarrab ni dawa mujarrab kwa ajili ya kutegua tegua matego ya kichawi. Kuna watu wamerogwa sana, kuna watu wameharibiwa maisha yao, afya zao zimekuwa mashakani kwa sababu tu ya masala haya ya uchawi. Sasa hii haqul mujarrab Ni mujarab zaidi kwa ajili ya kumaliza mashakili haya.
Tayib.
Wewe ambaye machawi yamekuandama, lakini kadhalika umekuwa katika wakati mgumu kwa sababu ya uchawi uliokudhuru, insha Allah haqul mujarrab ni mujarrab sana kwa ajili ya kumaliza mashaka haya. Kama hilo halitoshi, tunayo hii. Hii ndiyo bingwa kuondoa magundu, kuondoa manuksi, mamikosi, mabalaa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala kupitia asbabi hii. Hii inaitwa tanwirul jasad, kwa maana inatia nuru mwili. Mwili wa mwanadamu inatakiwa upate nuru, ndio utakuwa ni mtu unayesikilizwa kazini kwako, patakuwa unasikilizwa vizuri, lakini kadhalika wewe na mwenzako mtasikilizana vizuri, lakini kadhalika wewe na yale unayoyaendea atafika vizuri iwapo mwili utakuwa safi.
Tayib.
Tunawakumbusha mara zote, ogeni majanaba alafu ogeni dawa hii, mambo yatakwenda sawa.
Tayib. Inshallah.
Maana kuna watu shekhe wanayo tu, kila akiamka anaamka nalo, akilala analala nalo, anakosaje balaa mtu huyu?
Subhanallah.
Basi oga kwanza, mwili uwe safi, alafu kadhalika upate tanwirul jasad. Hii ni muhimu sana. Lakini kadhalika kuna wale watu ambao wao wana ahadi nyingi, yani ameongea na mtu labda rais, au kaongea na waziri, au kaongea na mkuu, au kaongea na mtu fulani ambaye anaweza kumvusha, lakini baada ya kuzungumza naye, baada ya hapo hataki tena hata kumsikia. Pata tanwirul jasad, nawirisha mwili wako, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Tunaye prostate hapa, tezi dume. Tezi dume hii ni mujarabu bila ya upasuaji. Ndugu yangu ambaye bila shaka unasikia maumivu katika sehemu ya kiume, lakini kadhalika maumivu yanakwenda katika ule mshipa mkuu unaoelekea katika sehemu ya haja kubwa, nasikia kuna maumivu, lakini korodani baadhi ya nyakati inavimba, lakini baadhi ya nyakati unaona unapoteza utendaji wa tendo la ndoa, lakini ukienda haja ndogo unatokwa na chembe chembe za damu. Basi bila shaka hii prostate ni muhimu sana kwa ajili ya kutibia maradhi ya tezi dume. Jitahidi ndugu yangu kutibia maradhi yako kwa haraka. Anasema wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara fa inna alharba manshauha hadithun wa kana sharru mabdauha dhammara.
Tayib. Damara. Tayib.
Wataalamu wanasema siku zote hata vita huwa haiji tu, bali vita huwa inaanza na viashiria. Viashiria vya vita ni nini? Ni maneno. Huyu anatupa neno na yule anarudisha neno, na ugonjwa ndo hivyo hivyo namna jinsi ulivyo, haukurupuki tu, unakupa ishara na dalili haraka ya kwamba hapa ulipo unaelekea kuingia katika madhara makubwa. Kwa hali hiyo sasa tumia prostate hii. Wewe ambaye unaona dalili hizo, Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru bila kufanya upasuaji. Ukichelewa sana, prostate itapata kansa, na ikipata kansa maana yake dozi hizi itabidi utumie kuanzia 3 na kuendelea.
Tayib.
Lakini kabla ya kuwa na kansa, dozi moja inatosha kabisa kumaliza tatizo lako biidhnillah. Na tunaposema dozi maana yake ni kopo 5 hizi ndio dozi kamili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaye Arramadi hapa. Arramadi hii ni dawa ya macho kwa wale ambao wamesumbuka sana na tatizo la macho, kwa maana wana presha ya macho, presha ambayo inaweza kuondosha kabisa suala zima la uoni wako. Tulipokuwa pale Ghazali, sisi tulisoma somo linaloitwa al-ainu. Tunasema al-ainu jawharatun ghaliyatu thamani la tushtara bilmali wal insanu yastamiluha fi an-nadhri kulli shay'in fayara al-mar'iyat fayumayyizu al-khabitha min at-tayyibi. Tunasema ya kwamba jicho ni maadini ghali mno, la tushtara bilmali, jicho huwezi kununua kwa fedha. Wal insanu yastamiluha fi nadhri kulli shay'in, na mwanadamu analitumia jicho kutazamia kila kitu kinachoonekana. Fayara almar'iyat, anaona vinavyoonwa. Wayumayidhu alkhabitha min at-tayyib, kupitia jicho ndipo unaweza kubainisha kizuri na kibaya. Unajua ili jicho lina ashru tabaqatin khalawiya, lina chembe chembe 10 ambazo yani lina tabaka 10 ya chembe chembe zinazopatikana katika jicho la huyu mwanadamu. Kuna chembe chembe zilizo ala shakli al-makharit, kama jinsi ambavyo unavyoiona ramani namna ilivyokaa. Hizi zinashughulika na Yule mwangaza alkhafit ulio hafifu, hizi ndo zinashughulika na mwangaza huo. Lakini zipo chembe chembe milioni 146 katika jicho lako, tabaka hilo, hizi ni maalum kabisa kwa ajili ya mwangaza mweupe na mwangaza mweusi, yani inashughulika katika habari za namna hiyo. Lakini kuna shabakia, kuna hii lenzi yenyewe ambayo katika hii lenzi ya jicho yenyewe ni shafafu, ni kavu, haijawekewa mishipa ya damu. Lau kama ingekuwa na mishipa ya damu ingebidi uwe unaona mambo kama draft draft hivi, lakini Allah amekuwekea katika hali za namna hiyo. Lakini katika kuna kasehemu kanaitwa laiful asabi. Laiful asabi ni zile yani misuli ya macho ambayo inasemekana katika kila jicho moja hizi laiful asabi zipo 500,000, na hizi ndizo ambazo zinachukua nini, yani wamadhatu dhawiya, yani inachukua ule mwangaza na kubeba mifumo ya rangi na kupeleka katika sehemu ya dimaghi, katika sehemu inaitwa markazul basar. Hapo sasa ndipo panapo edit, panapokutanisha zile picha, alafu inatoka hiyo taswira jinsi unavyoiona. Ndio unamuona mtu kavaa nguo nyeupe pamoja na weusi kidogo na wekundu kidogo na nini, ni hizo laiful asabi zinapofanya kazi. Sasa lau kama zimepata madhara, huyu mwanadamu ndo anaanza kuanza kuona maruerue, anaanza kuona mauzauza, na matokeo yake kuna kuwa na maji ambayo yanachuruzika kutoka katika sehemu ya dimaghi ya ubongo, yanakuwa na asidi kali, yanakuja katika sehemu ya mboni ya jicho. Yakifika hapo kuna kajisehemu kana mshipa mdogo sana. Lau kama kutokana na ukali ile asidi kale kamshipa ikipoteza mawasiliano, kwisha habari yako. Kuanzia hapo tunasema fulani haoni tena, ni kipofu. Lakini inshallah biidhnillah, liwahi jicho lako upate dawa yako mujarab. Hii inaitwa Arramad, ambayo dozi yake ni kopo hizi 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Presha ya macho, mtoto wa jicho, wewe ambaye nuru ya kuona kwako imepungua, wewe ambaye una trakoma, wewe ambaye una glukoma, bila shaka hii ni muhimu sana. Una jicho kavu, tena hatari ya jicho kavu ndo mbaya zaidi katika kumfanya mtu kuwa kipofu. Kwa hiyo pata hii Arramad ambayo ni mujarrab, jurriba miraran wa sah. Wataalamu wanasema imefanyiwa majaribio mara nyingi, mambo yamekuwa sawa sawa. Namalizia hapa, tuna dawa yetu inaitwa Alkabid. Hii ni maalum kwa ajili ya hepatitis. Hepatitis A, B na C.
Tayib.
Hii ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii miongoni mwa watu ambao wamewahi kuitumia, alhamdulillah. Kuna ndugu yangu mmoja, yeye alitakiwa kwenda kufanya kazi nje, lakini mmoja katika sharti za nchi ambayo yeye alitakiwa kwenda, lazima pia katika vipimo anavyopima apimwe na virus katika ini, hepatitis hawa. Lakini akafanya vipimo, bahati mbaya akaonekana ana A. Basi akaja kwetu, alhamdulillah, tukamwambia inawezekana, tukampatia hii dozi kamili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, akaenda kuitumia. Baada ya hapo akarudi tena kufanya vipimo, alhamdulillah. Sisi tunasema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim.
Wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Basi madaktari waliompima mara ya kwanza wakaja kumpima tena, subhanallah, wamepatwa na mshangao wa hali ya juu. Kwa hiyo jipatie hii dawa yako Alkabid. Bila shaka hii ni mujarrab kwa ajili ya ile alkabidul wabai, kwa maana hepatitis A, B na C, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Mwenyezi Mungu ajalie kila la khair. Na dawa zingine nyingi tunazo hapa, tunao alirham kwa ajili ya masuala ya uzazi, lakini tuna zaitul ahmar, mafuta mekundu haya kwa mtu ambaye mwili unawaka moto sana, lakini kadhalika kwa yule ambaye mwili wake unakuwa yani anapata ganzi sana, basi haya mafuta mekundu ni muhimu sana.
Allahumma amin.
Lakini tuna al-ankis kwa ajili ya manuksi, mamikosi yale, kwa wale ambao wamevaliwa na mavimvuli ya makaburini na mfano wa hayo, basi al-ankis inaweza kumaliza mashaka. Wasiliana nasi kwa namba zetu, insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri insha Allah.
Haya, tumalize kwanza.
Si unafuta kwa
Naam, bila shaka nadhani kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji jukwaa letu la Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali umepata yale ambayo yanayokustahiki tena kwa ufasaha wa hali ya juu. Umepata kujua swala zima la mizimu, lakini si mizimu tu, lakini pia umepata kujua namna ambavyo mkono wa Idi ulivyo ni bora kuimarisha mwanamume kuwa imara, Kuwa mlegevu na kuwa nusu mlingoti nyumbani hapatakiwi, hapahitajiki. Kuwa imara kama simba ili uweze kuijiriki vyema ndoa yako hapo nyumbani. Lakini pia umepata kujua hakul mjarabu ilivyo bora madhubuti sana kuondosha machawi ambayo umekula ima usiku katika ndoto au umeweza kulishwa au uchawi wowote ambao tayari umekwisha dhurika katika mwili wako, basi uweze kuipata hakul mjarabu ili kuweza kumaliza sala hilo kwa ukamilifu wake. Bila kusahau pia ipo prostate, kwa maana masala zima dawa ya tezi dume, ambao tezi dume ni hatari sana kwa mwanaume ambaye anayeumwa maradhi, kwa sababu kwanza yanaumiza sana, unapata maumivu makali sana baadhi ya nyakati. Maana yake basi, kumbe mtu ukiwa na maumivu unaweza kupata madhara mazito na ukashindwa kufanya shughuli zako katika hali iliyo ya kawaida. Na yote kwa yote, kumbuka tunapatikana ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kubwa mawasiliano yetu tupigie kwa 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Zetu namba, wasiliana nasi ili kupata muongozo ama ushauri ama kupewa maelezo yatakayotosheleza ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kumbuka huyu ndiyo Sayyidina Dr. Sheikh Al-Ghazali ambaye bila shaka kasimama vyema kabisa kukupa yanayokustahiki wewe pamoja na familia yako ili kuimarisha afya zetu, lakini pia kujifunza na kuelimika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, tunaingia katika kipengele chetu cha pili cha dua hapa katika jukwaa letu la Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Na dua maalum ya leo ni dua kwa ajili ya wanandoa, kwa maana majumbani, kwa wale ambao majumba yao yana vurugu za hapa na pale, mke hatulii au mume hatulii, au wale ambao mume kakimbia nyumbani au mke kakimbia nyumbani, basi hii ni dua mujarrab kuwafanya warejee na wawe watu wema. Lakini kadhalika kuna wale ambao na wao pia wana uchumba usiotimia, kwa maana yupo na mchumba wake, mara mchumba haeleweki eleweki, basi inshallah hii ni dua maalum kwa ajili yenu wanandoa wote, popote ulipo, katika nchi yoyote ulipo, basi fata utaratibu huu insha Allah, Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Hakikisha dua hii unaisikiliza kila siku takriban ndani ya masiku 21, alafu unaweka nia. Wakati unasikiliza dua hii, chukua chombo chenye maji safi, weka mbele yako, alafu isikilize dua hii na uweke nia, sema na Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu kadhalika, kisha baada ya dua utaoga yale maji, mwambie ya Rabbi, na kuomba nifanyie sahali katika jambo langu, aliyokimbia aweze kurejea. Lakini kadhalika yule mwenye uchumba usiokamilika uweze kukamilika. Lakini kadhalika wale ambao wanavurugu majumba yao, Mola ajalie utulivu. Lakini kadhalika ajalie kheri na neema, Allah ajalie kila la kheri katika hali za namna hiyo.
Amin ya Rabbi.
Lakini kadhalika hii ni dua maalum kwa mujitama, kwa watu wote. Lau kama itakuwa wewe ndugu yangu unayetufuatilia sasa hivi na wewe unahitaji ufanyiwe dua rasmi kwa ajili yako, mumkin, inawezekana, wasiliana nasi, tutakupa utaratibu. Baada ya kufanya utaratibu popote pale ulipo, basi inshallah tunaweza kunyanyua mikono kusema na Allah na mambo yakaenda katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah twende pamoja katika dua. Weka nia, sema na Mwenyezi Mungu katika nia yako, katika kile ambacho unachokitamani na kukitaraji. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni msikivu na yetu atakwenda kutujalia yawe kama tunavyotamani. Sema na Mwenyezi Mungu insha Allah. Bismillah. Allahumma rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
اللهم ربنا إنا نسألك في هذه ساعة شريفة المباركة المعظمة المكرمة.
آمين.
يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا مقيل العثرات.
آمين.
يا من إذا دعي أجاب، يا من إذا سئل منه أعطى.
آمين.
يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
آمين.
سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
آمين.
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
بسم الله
الرحمن الرحيم.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
اللهم صل وسلم.
يا أيها الذين آمنوا
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. اللهم زده شرفا وكرما محبة ورفعة وجلالا وتعظيما.
آمين.
يا من على كل شيء قدير.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
آمين.
وتقضى لنا بها جميع الحاجات.
آمين.
وتطهرنا بها من جميع السيئات.
آمين.
وترفعنا بها عندك على الدرجات.
آمين.
وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
آمين.
إنك على كل شيء قدير. فاعلم أنه
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين.
آمين.
عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين.
آمين.
والعاقبة للمتقين.
آمين.
ولا عدوان إلا على الظالمين.
آمين.
اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا.
آمين.
ولجميع المسلمين والمسلمات.
آمين.
والمؤمنين والمؤمنات.
آمين.
الأحياء منهم والأموات. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. إن شاء الله tuweke tena nia, tuseme na Allah tabaraka wa taala katika matatizo yetu. Allahumma rabbana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
إلهي إلهي
الله إلهي إلهي يا الله إلهي إلهي أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا يا سلام، أجب دعاءنا يا سلام، أجب دعاءنا بجاه رسول الله. إلهي إلهي الله إلهي إلهي يا الله إلهي إلهي أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا يا أجب دعاءنا يا سلام أجب دعاءنا بجاه رسول.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
شرعت بتوحيد الإله مبسملا.
آمين.
سأختم بالذكر الحميد مجملا.
آمين.
بسم الله أدعوك يا منزلا.
آمين.
القرآن وبسم الله مفضلا.
إلهي إلهي الله إلهي إلهي يا الله إلهي إلهي أنت تعلم كيف حالي أجب دعاءنا يا سلام أجب دعاءنا يا سلام أجب دعاءنا بجاه رسول.
أربع كلمات الله التي أنزلا.
آمين.
أدعوك بها الله رب ذي العلا.
آمين.
و19 حروف بسم الله.
آمين.
أول دعاء بسم الله تقبلا.
إلهي إلهي الله إلهي إلهي يا الله إلهي إلهي أنت تعلم كيف حالي أجب دعاءنا يا سلام أجب دعاءنا يا سلام أجب دعاءنا بجاه رسول.
فتحت دعائي ببسم الله أولا.
آمين.
بسم الله اقبل ربي بالقبول.
آمين.
بسم الله ربي أجب توسلي.
آمين.
الرحمن الرحيم عليك أتوكل.
إلهي إلهي الله إلهي إلهي يا الله إلهي إلهي أنت تعلم كيف حالي أجب دعاءنا يا سلام أجب دعاءنا يا سلام أجب دعاءنا بجاه رسول.
توكلت ببسم الله توكلا.
آمين.
وفوضت أمري إليك مبسملا.
آمين.
وفتحت ببسم الله جميع أقفالنا.
آمين.
وكلما ثقلا علينا تحللا.
إلهي إلهي الله إلهي إلهي يا الله إلهي إلهي أنت تعلم كيف حالي أجب دعاءنا يا سلام أجب دعاءنا يا سلام أجب دعاءنا بجاه رسول.
بسم الله رزقي يا رزاق تسهلا.
آمين.
الرحمن نور يا نور تشعلا.
آمين.
الرحيم حاجات منك تفعلا.
آمين.
بعشر حروف بسم الله تبسملا.
إلهي إلهي الله إلهي إلهي يا الله إلهي إلهي أنت تعلم كيف حالي أجب دعاءنا يا سلام أجب دعاءنا يا سلام أجب دعاءنا بجاه رسول.
بسر حروف بسم الله أسأل.
آمين.
ما نويت في قلب ربي أقول.
آمين.
بسم الله الرحمن يا ذا الجلال.
آمين.
يا رحيم ارحم عبدك وتقبلا.
إلهي إلهي الله إلهي إلهي يا الله إلهي إلهي أنت تعلم كيف حالي أجب دعاءنا يا سلام أجب دعاءنا يا سلام أجب دعاءنا بجاه رسول.
بالباء بسم الله بركة أسأل.
آمين.
وبالسين بسم الله سلامة أسأل.
آمين.
وبالميم يا مالك الملك أتوكل.
آمين.
وبالألف ألف قلوب الخلق تخللا.
إلهي إلهي الله إلهي إلهي يا الله إلهي إلهي أنت تعلم كيف حالي أجب دعاءنا يا سلام أجب دعاءنا يا سلام أجب دعاءنا بجاه رسول.
وباللام الله في بسم الله أجلل.
آمين.
والهاء هدى الله يا ذا الجلال.
آمين.
جملنا بالراء الرحمن يا الرحيم ارحم عبدا هذا مزللا.
آمين. إلهي إلهي الله.
أجب دعاءنا يا سلام، أجب دعاءنا بجاه رسول.
أجب دعاء كل من بسملا.
آمين.
وعبدك الذي كتب يا ذا العلا.
آمين.
هذا ببسم الله ثم توسلا.
آمين.
وقال رب اغفر عبدا دعاك تبتلا.
إلهي إلهي الله، إلهي إلهي يا الله، إلهي إلهي أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا يا سلام، أجب دعاءنا يا سلام، أجب دعاءنا بجاه رسول الله. إلهي إلهي الله، إلهي إلهي يا الله، إلهي إلهي أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا يا سلام، أجب دعاءنا يا سلام، أجب دعاءنا بجاه رسول.
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. إن شاء الله tunyanyue mikono tuseme na Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Nasaluka Allahumma bihaqqi bismillahi awwalna andika na Rahman na Rahim wasemi thali kwa jina lako Dayani. Nashtaki dhufu alhali bi amrad wa fuqdani. Taqabbal ya mannan wa kun fakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpenali ya Rahman. Umkidhie na haja mambo yawe sahalani. Umjalie na faraja kila wakati abadani. Taqabbal ya mannan wa kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie atfali. Ya Rabbi, waondolee majuto wawe ni wenye nawali. Ya Rabbi, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Taqabbal ya mannan wa kun fayakun. Shifaa kwa kila mwenye maradhi. Dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi iwe kwake ni shifai kama sunna na faradhi. Taqabbal ya mannan wa kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyorogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Taqabbal ya mannan wa kun fayakun. Na aliyo na sheitani dua hii imuauni, muondolee majini bila hata ya ubani, mdhofu sheitani pande zote mwilini. Taqabbal ya mannan wa kun fayakun. Na asiye na mchumba mjalie ya Rabbana bila kufukiza vumba. Taqabbal subhana. Aliona kheri mchumba na hikma nyingi sana. Taqabbal ya mannan wa kun fayakun. Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wafanyie sahali, wawe wapole latufi na tabia halali, wawe na kheri lufufu na shari wasizijali. Bal ya mannan wa kun fayakun. Ya Rabbi, na asiye na kazi waijua nia yake, maisha yachuuze wala asiwe mpweke, matajiri wamtake kama yupo peke yake. Taqabbal ya mannan wa kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliona kazi malipo yapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, umpandishe na hadhi na heshima ipate. Taqabbal ya mannan wa kun fayakun. Ya Rabbi, tujail mapenzi tupendane Islam. Ya Allah, tuondolee ushenzi tupate nyingi salamu. Ya Rabbi, tujail nyingi izi katika Dar es Salaam. Taqabbal ya mannan wa kun fayakun. Ya Rabbi, warehemu wazazi wetu kadhalika mashekh zetu, kadhalika babu zetu na hata bibi zetu, aidhan jirani zetu na Waislamu wenzetu. Taqabbal ya mannan wa kun fayakun. Taqabbal ya mannan wa kun fayakun. Taqabbal ya mannan wa kun fayakun. Haqiqa wa bihaqqi judika wa karamika wa ihsanika. Ya man ihsanuka fawqa kulli ihsanin. Ya man idha aradta shay'an an taqula lahu kun fayakun. Wa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. La hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Insha Allah tumemaliza dua. Mtume anasema sisi tunaomba dua, majibu yanatoka kwake Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Lakini kubwa zaidi anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana sifa ya kujibu dua.
Ya mtu ambaye anayekatakata tamaa, nasema nimeomba sana, sina tena uhakika kama Mwenyezi Mungu atanipa. Ukiwa hivyo utafeli. Hasanul Basri katika maneno ya hikma anasema, falamma alimtu anna Allaha qadirun ala kulli shay, nilipojua tu kwamba Mwenyezi Mungu anaweza vitu vyote, wafawadtu amri ilaihi, na jambo langu nikalipeleka kwake Allah anayeweza kila kitu. Tayaqantu anna umuri qad kanat wa in lam takun, nishapata yaqini ya kwamba mambo yangu yameshakuwa hata kama nitaona yanachelewa, maadamu nimesema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wangu umetulia, najua yangu yatakuwa biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.